Ya shilingi bilioni 2.5 zimegawiwa na serikali kwa kaya 59,904 mkoani Arusha kupitia mpango wa kunusuru kaya masikini unaotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Kiasi hicho cha fedha kimegawiwa kwa kaya zilizoko kwenye mpango kwenye vijiji na mitaa 557 ya halmashauri zote saba za mkoa wa Arusha, ikiwa ni uwasilishwaji fedha kwa dirisha la miezi miwili ya Novemba na Disemba 2023. Akizungumza, mratibu wa TASAF mkoa wa Arusha Richard Nkini amesema kuwa mgawanyo huo wa fedha umezingatia kaya zilizoko kwenye mpango wa kila halmashauri na kutaja mgawanyo kuwa kiasi cha shilingi milioni 551.6 zimegawanywa kwa kaya 13,795 za halmashauri ya Arusha, shilingi milioni 174.6 kwa kaya 4,385 za halmashauri ya jiji la Arusha na shilingi milioni 328.9 kwa kaya 7,761 za halmashauri ya Karatu. Shilingi milioni 318 kwa kaya 7,177 halmashauri ya Monduli, shilingi milioni 447.1 kwa kaya 10,111 halmashauri ya Ngorongoro, milioni 301.6 kwa kaya 7,769 halmashauri ya Meru, huku shilingi milioni 388.9 zikigawanywa kwa kaya 8,905 za halmashauri ya Longido. Mratibu huyo ameeleza kuwa lengo la serikali la kuhawalisha fedha hizo ni pamoja na kuziwezesha kaya hizo kujiinua kiuchumi na kijamii kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa na TASAF pamoja na mradi wa kuweka akiba kupitia vikundi vya kuweka na kuwekeza na kukopa. Aidha, amefafanua kuwa TASAF ni mpango wa serikali unaolenga kusaidia kaya maskini nchini kupitia uhawilishaji fedha moja kwa moja kwa walengwa ili kuinua hali ya maisha ya kaya zilizo katika mazingira hatarishi na kuhakikisha kaya hizo zinatumia fedha hizo kulingana na ruzuku zilizoainishwa za msingi, elimu na afya. Programu hiyo imekuwa matokeo chanya kwa walengwa katika kupunguza umaskini uliokithiri na kuongeza ustawi wa jamii nchini. Gladness Koero, SQF.